Na makundi tofauti yaliitikia wito wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kukongamana kwa heshima ya waliojeruhiwa au kupoteza maisha wakati wa maandamano ya kupinga gharama ya maisha. Na hapa jijini Nairobi, wakazi wa Jacaranda, eneo bunge la Embakasi Mashariki, waliwasha mishumaa huku wakiambatana hadi katika hospitali ya Mama Lucy kuwaona wapendwa wao. Taswira mtazamaji ilikuwa sawia huko Nakuru na Homa Bay. Lakini kwenye baadhi ya maeneo maafisa wa usalama waliwazuia watu kukongamana, hivyo basi kutibua kongamano kwao. Ibrahim Karanja anaarifu.
Baada ya mitaa yao kuwa nyuga za makabiliano kwa majuma kadhaa kufuatia maandamano dhidi ya serikali, wakazi wa Jacaranda huko Embakasi Mashariki hapa Nairobi leo walishuhudia siku bila mikimbizano au hata vitoza machozi wala risasi. Hata hivyo, nyuso, matamshi na mienendo yao iliashiria makovu za kumbukumbu za siku zilizopita. Waliwasha mishumaa na kutembea mitaani kwa nyimbo kama njia ya kuwakumbuka wenzao waliofariki kwenye makabiliano ya maandamano.
Tunakumbuka watu wetu ambao walipigwa risasi hapa Jacaranda, watu wetu ambao waliumia na waswahili wako hospitali.
Kwanza tumepoteza vijana wanne, wale waliuliwa walipigwa risasi na most of them hata kwa maandamano. Walipigwa tu risasi kwa kichwa na maaskari. Na wale wameumia ni wengi sana, zaidi ya 20 wale wako hospitali. Walipigwa risasi miguu, wengine walipigwa risasi mikono, wale wako hospitali Mama Lucy.
Baadaye walifululiza hadi hospitali ya Mama Lucy, maafisa wachache wa polisi waliokuwepo wakiwaelekeza tu kutotatiza shughuli za kawaida. Huko Nakuru, wana Azimio pamoja na baadhi ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu walikongamana kanisa Katoliki la Christ the King walipowasha mishumaa.
Tuambia mnatafuta mabunduki, mnatafuta nini? Tunajua vile mkitaka kujua ni nani alipiga, ni risasi gani ilipiga, mna uwezo wa kujua ni bunduki gani ilipiga. Msiende mkatutafutia bunduki, muje mzipande, mseme ni hizi, mkiwapotosha Wakenya.
Mr. Kindiki, Mr. Kindiki, sisi ni wamama. Ongea na vijana wako, wameua watu wetu bila hatia, watoto wetu wamekufa kwenye mochari wamelala, na si vizuri. Maandamano iko kwa katiba na sisi hatujaribu kitu ya mtu.
Hali ilikuwa sawia Mombasa, Homa Bay na Kisii. Na huku ikikisiwa kuwa kuna wanaoshabikia pakubwa mazungumzo baina ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga, waliokongamana leo wanataka haki ya wapendwa wao kuwa suala la kwanza la kuzingatiwa kabla ya mazungumzo yoyote.
Wewe Mr. Ruto, tulikuchagua na wewe ni president. Ni nini inaweza fanya usisikie maoni yetu? Ukisema hapana ni hapana. Mbona usirudi kwa mwananchi ndio uweze kujua mwananchi anasema nini?
Ibrahim Karanja, NTV.
Haya mtazamaji.